My brother.
Mambo vipi semaji?
Shwari.
Kama kawa.
Moja kati ya watu tunaowakubali kweli katika tasnia. My brother Hans. Mwanangu sana.
Na kuona unabanjuka mzee. Oa, Gamondi vipi?
Hilo ndio swali ambalo nilikuwa nataka niulize.
Mnakabia kwa juu.
Kwamba taarifa ile bana Hans alipita nayo.
Ipi ya Gamondi? Ukasema Gamondi anakuja Singida?
Na mimi nilisema, mimi sijasema anakuja Singida.
Basi wewe umepotosha watu wengi.
Tuambie watu.
Alapo yaani umewapa watu kimuhemuhe. Kwa sababu tu Gamondi alikuwa mjini.
Lakini si kweli.
Hapana, kwenye idara yangu mimi,
Unaona alivyosita eh? Unaona alivyosita eh? Amesita kweli kweli.
kwenye idara yangu mimi sijapokea taarifa kuhusiana na Gamondi kwamba ndo anakuwa mrithi wa kocha Patrick Aussems. Na nikisema mrithi namaanisha hivi ninavyozungumza na nyinyi, ndoa yetu na Patrick Aussems imevunjika rasmi. Mwanzo tulisema tumewasimamisha, si ndio? Lakini maamuzi ambayo yamefikiwa ni kukubaliana kuterminate mkataba yeye pamoja na Dennis Kitambi, kwa hiyo hawatakuwa tena sehemu ya Singida Black Stars. Ila anayekuja sasa mimi mwenyewe simjui.
Umeona, lakini anajibu kwa akili sana huyo.
Kwa akili anatutega.
Kwani kikao kilichofanyika Arusha ni cha nini?
Mimi sina taarifa kuhusiana na kikao kilichofanyika Arusha. Inawezekana alikuwa approached, lakini mimi sijui kwa sababu hao ni mambo ya bodi huko juu, wao ndo wanaamua, wanafuatilia, wanachagua, wanaajiri. Lakini kwangu mimi binafsi haijaja kama taarifa kwenye idara. Ila niseme neno hapo, niseme neno.
Ila kikao kilika.
Ikitokea bodi ikataka Gamondi ndo aje kumrithi Patrick Aussems, japo sidhani kama itatokea hivyo. Ila ikitokea, mimi ombi langu kwa bodi yetu ya wakurugenzi, kabla ya chochote kile, aje aombe radhi kwanza. Ametukosea. Na nilisema hadharani. Alifanya tukio ambalo sio la kimichezo kule Zanzibar, wote mnalifahamu.
Hivi sisi tulifichwa kwenye TV.
Na mimi
Kilichotokea ni nini? Alimpiga mtu au ilikuwaje?
kilichotokea, kumbukeni ile mechi ilikuwa na tension sana. Kwanza benchi la ufundi, jamani Crown. Haina shida, tutafika. Na ndio maana sipendagi kuja Dar. Mambo kama haya.
Hayo mambo ni sio mageni kwa watu wa jijini.
Kwa watu wa Dar es Salaam sio mageni, lakini kwetu sisi wa mikoani tukiona tunachanganyikiwa.
Ila watu wa Singida. Asi umezoea.
Ya, nimezoea ya.
Hatari sana.
Nimezoea sana.
Mambo nakubali. Umeona eh? Kilichotokea ndugu yangu, na mimi nilikikemea hadharani kama mnakumbuka.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa tukio ambalo sio la kiungwana. Mambo ya kuingiana maungoni si mazuri. Alimuingia maungoni kocha wetu wa fitness akadondoka chini. Bahati mbaya Azam kamera ilikuja kukamata tukio, kocha wetu akiwa yuko chini tayari. Mimi nilitarajia, kwa sababu mpira una pressure, sometimes inatokea tensions hapa na pale kwenye mechi. Nilitarajia baada ya tukio lile kwa mtu muungwana anakuja kuomba radhi. Tunaona anatokea mara kwa mara, watu wanashindana uwanjani, wanagombana kabisa, lakini baada ya mechi yameshaisha, watu wanaombana radhi basi. Gamondi hakufanya hivyo Hansi.
Okay.
Kwa mimi nimemwekea hapa, nisiwe mnafiki. Nimemwekea hapa. Na bodi ikitaka kwamba Gamondi aje, mimi siwezi kuamua kwa sababu mimi timu sio ya kwangu, mimi ni mfanyakazi kama mfanyakazi wengine. Ila nitaiomba bodi kwa unyenyekevu kabisa, kama watataka aje kuifundisha Singida Black Stars, kwa sababu kocha fitness bado yupo hivyo. Kama watataka kuja kufundisha, basi aanze kwanza kuomba radhi pale, kisha aombe radhi mashabiki wa Singida Black Stars kwa sababu hata wao hawakupenda. Aombe radhi wadau wote wa soka na familia ya football, kisha twende kazini. Lakini si why not?
Utampokea.
Mimi sina ugomvi naye wowote, maskini ya Mungu, sina shida na nitafanya naye kazi kwa moyo mkunjufu. Lakini sidhani kama bodi ina nia hiyo. Sijawahi kusikia hata tetesi kwetu. Tetesi mimi nimesoma mitandaoni. Naamini habari za Gamondi zimeanzia mitandaoni na zitaishia.
Sasa unamsema Hansi. Maana Hansi pia alipita naye.
Mimi nimemuuliza kikao kilichofanyika Arusha ni cha nini?
Kilikuwa ni cha nini? Hata mimi nataka kujua.
Mimi sikifahamu hicho kikao. Kuna picha mmeona za kikao cha Arusha?
Mimi ninazo ndio.
Akitokea mwingine akisema kikao kimefanyika Dodoma, kimefanyika Mwanza, bila uthibitisho wa picha
Haiwezekani.
Arusha.
tutajuaje?
Lisemwalo lipo.
Mimi sifahamu hicho kikao.
Yani kweli.
Sikifahamu. Kama kilikuwepo, hakijakuwepo, labda sijui. Inawezekana kilikuwepo kweli. Sisi watu wetu wa bodi na watu mashuhuri wanaweza kukutana kokote, wakaitisha kikao wakakutana.
Hivi lakini kweli kupoteza mechi moja ndio kumfukuza Patrick kweli?
Lakini sijui
Eti
Muulize msemaji hapa kwa sababu
kilichomfukuzisha kazi Patrick Aussems kwenye timu yetu sio mechi moja, wala sio mechi dhidi ya Tabora. Yaani hapo kina Mwagara wasichukulie ujiko kwamba sisi tumemfukuzisha Aussems Singida baada ya kutoa sare. Tumeeleza vizuri mfululizo wa matokeo mabaya ambao sisi tunavyoona sisi kwa matarajio ambayo tuko nayo.
ambao ni upi?
Singida imetoa sare 3 na tumepoteza mechi moja.
Hatukutaka izoeleke sisi kutoa sare liwe jambo la kawaida, kufungwa liwe la kawaida. Kwa dhamira ambayo tuko nayo msimu huu, muda wa kujenga timu ansi sisi
Ndio.
Ansi anasikitika.
hatuna. Yaani sisi Singida, na hii naisema bila kupepesa macho, hatuna muda wa kujenga timu.
Mnataka matokeo.
Kwamba sisi eti tujenge timu miaka 5 10 kama kina chukuchuku, muda huo si hatuna. Sisi tunataka matokeo makubwa sasa, na ndio maana ukiangalia usajili tunaoufanya ni usajili wa matokeo makubwa sasa. Big results now.
Now, yeah.
Tuko tayari kutofautiana na mtu yeyote mwenye hoja zake, ila sisi mwenendo wetu hatutaki kujenga timu. Hatuna muda wa kujenga timu.
Okay.
Tunaamini kwenye usajili unaofanya unaweza kutupa matokeo makubwa, na umekuwa ukitupa matokeo makubwa, na yeyote ambaye atashindwa kuendana na kasi yetu basi tutaagana vizuri, tutaendelea na mwingine mpaka tupate tunachokitaka.
Ndio uko vizuri?
Mambo baba mlezi, niko vizuri.
Semaji handsome boy, uko usifike, uko mbali sana.
Uko mbali, siri ya kambi, siri ya familia.
Siri ya kambi.
Sawa, haina shida. Karibuni.
Hivi hali ya hewa na ya Singida na Dar es Salaam vinalandana?
Hata kidogo. Ni tofauti. Singida baridi kali.
Baridi. Mpaka hivi sasa.
Ya sasa hivi tena mvua zinanyesha kabisa. Huku joto. Sijui hata watu mnazaliana vipi huku. Wile, unazaliana vipi na joto yote hili ndugu yangu?
Kumbe kwenye joto kuna
Au kuna AC? Lakini joto ni kali, ni tofauti sana na Singida. Ila ndio hivyo, nchi yetu ilivyo, kuna sehemu tena kuna baridi, kuna sehemu kuna joto. Ndio maana hata tukija kucheza mechi tunakuja mapema ili tuzoee hali ya hewa, kisha tena tukacheze. Na ndio maana tumekuja mapema, tumezoea hali ya hewa sasa hivi.
Bana, kuna watu wamelalamika ama wamesikitika sana baada ya kumuondosha kocha wenu Patrick Aussems.
Kwa nini?
Wakijaribu kuangalia ile table pale, wanaona ni kama Singida kuna namna imefanya vizuri kulinganisha na kumfukuza kocha kutokana na barua ilivyozungumza. Hebu elezea kwa upana zaidi.
Sawa. Ukiangalia, nimeona hata mimi watu maoni wanayoyatoa, kila mtu ana hisia zake, lakini sisi maoni ambayo yanatolewa na watu na dhamira ambayo tuko nayo sisi kama timu, matarajio ambayo tuko nayo ndio yanatufikisha hapa.
Inawezekana vipi?
Matarajio yetu ni makubwa kuliko matokeo ambayo tumeanza kuyapata hivi karibuni. Bodi yetu ya wakurugenzi imefanya tathmini yake, imeona mwenendo huu si mzuri. Unajua tumecheza mechi 12 sasa hivi, 11 tayari, yes. Hii ya leo ndio ya 12 na Azam. Mechi 11 tumeshinda mechi 7, sare 3, tumepoteza mechi 1. Si matokeo mabaya kwa timu ambayo haina malengo makubwa. Ni matokeo ya kawaida kabisa. Lakini kwetu tuliona tena hizi mechi 3 mfululizo hizi, tuliona tunakuelekea tunaenda kupunguza kasi ambayo tulianza nayo. Na niwaambie tu kweli, hatuko tayari timu yetu ianze kuzoeleka ni timu ya sare na kufungwa. Sisi timu yetu tunataka izoeleke ni timu ya kushinda. Ikitokea sare watu washangae. Kama ambavyo unaona ikitokea sare kwa timu nyingine, Simba, Yanga labda, watu wanashangaa. Na Singida Black Stars tunataka hivyo hivyo. Kwa hiyo watu kusema mbona matokeo sio mabaya na nini, ni kwa mtazamo wao. Lakini kwa malengo ambayo tuko nayo na matarajio ambayo tumeyaweka msimu huu, hata uwekezaji ukiutazama unaona kabisa matokeo ya sare na kufungwa si matokeo ya kuyaendekeza hata kidogo. Halafu Latifa, Singida Black Stars ukiangalia kwa quality ambayo tuko nayo ya wachezaji na benchi la ufundi lilokuwepo na mipango yetu, kweli sisi hata kama ndio mpira kweli kweli ndio kutoa sare labda na Coast, kutoa sare na JKT, kutoa sare na Tabora. Yaani leo hii
Lakini mpira si unakuwa una matokeo matatu.
nikasemaje, ndio nikasemaje, hata kama ni mpira kuna vitu vinavumilika na kuna vitu unafikia tu unasema
Inatosha.
Kwa sababu sisi tumetoa sare na JKT. Ulisikia maneno?
Hapana.
Tulitulia tukasema ndio mpira. Japo tunafahamu tumewazidi JKT kila kitu. Tumewazidi technically, tactically, kila kitu.
Hapo unamgusa Jemedari Saidi.
Tumewazidi kila kitu. Yaani kama ananisikia na anisikie, tumewazidi kila kitu. Hata wao wanajua. Tukavumilia. Tukaenda tukacheza na Yanga tukapoteza. Tena kwa mbinde. Yaani ile mechi ilikuwa na ndio mechi bora ya msimu mpaka sasa hivi kwa mtazamo wangu.
Hata watu wamekuwa wakiizungumzia hiyo.
Tulipoteza, tukavumilia. Tukacheza na Coast baada ya Yanga. Tukasema labda kwa sababu tumecheza tough game, tumetoa sare na Coast, tukavumilia. Tabora ambayo ina wachezaji ambao tuliwazuia kwa sababu ni wachezaji wetu wasicheze na ni wachezaji hatari kweli kweli. Tabora ndo wakutusumbua tena tena kwa comeback. Yaani tumeshawaongoza goli 2, wanakuja wanatupiga na comeback. Sasa pale bodi ikashindwa kuvumilia. Akasema tunafahamu ni kocha mzuri na tunaheshimu Sana kazi kubwa ambayo ameifanya Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi mpaka hapa tulipofika. Lakini kama tumeanza kuzoea matokeo ya namna hii, inaenda kuturudisha nyuma kwenye malengo ambayo tuko nayo. Na sisi tumeshasema wazi, sisi hatuna mpango wa kujenga timu kwamba tunakaa tunajenga timu sijui miaka 5 6, huo muda hatuna.
Hakuna.
Sisi tunachokitaka ni big results now. Tunataka matokeo makubwa sasa hivi, na ndio maana tukaingia sokoni tukaenda kuchukua wachezaji ambao tumenyang'anyana kweli kweli na vilabu vikubwa.
Sasa hivi.
Ni kwa sababu gani? Tunataka matokeo. Kwenda kupata saini ya Ibrahim Imoro haikuwa kazi rahisi. Tumetengeneza mpaka vita vita ndogo ndogo za hapa. Kwenda kumpata mchezaji kama Victoria na Deba haikuwa kazi rahisi. Wakina Anton Trabi mnaowaona hawa, wakina Damaro Kamara, kina nani, hawa wote ni high profile. Tulienda pale ASEC Mimosas tukachukua wachezaji watatu tegemezi, Trabi, Imoro pamoja na Andy Kofi. Hatuwezi kuwaleta hawa wachezaji wa namna hii alafu tukategemea kujenga timu miaka 5.
Haiwezekani.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo tunataka tuoneshe seriousness, na hilo ndo kubwa, na kwa bahati mbaya limeanzia kwa makocha, lakini timu nzima sasa hivi wafanyakazi wote wanafahamu Singida Black Stars msimu huu inataka matokeo makubwa sasa, na iko very serious. Na userious tumeanza kuonesha kwenye bodi ambayo tuliitangaza. Bodi yetu ya wakurugenzi imejaa watu wenye heshima zao, watu wenye profiles kubwa, watu ambao wako serious kweli kweli na kazi. Kwa hiyo tulitaka userious ule ushuke mpaka huko. Lakini kwa matokeo ya namna hii angeyapata Chukuchuku kwa mfano wala isingekuwa shida. Chukuchuku kacheza mechi 12 ana pointi 14 na amerelax na kitambi kapata. Unanielewa?
Lakini
Anang'aa kweli kweli, sasa anatumia mpaka filter.
nikurudishe nyuma hapo ulipotaja bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars. Watu hawaishi kuzungumza Bwana Massanza. Walizungumza sana mara baada ya kuona
Fatma Dewji.
Fatma Dewji yuko pale, lakini pia Kansela Salah akiwa pale kwenye bodi ya wakurugenzi. Unaweza ukanidodosea kile ambacho nyinyi mlikikusudia kuwaweka hawa watu ndani ya bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Singida Big Stars.
Jamani. Mama Efe.
Singida Black Stars jamani.
Mama Efe kulikoni?
Kumekucha.
Bwana walete chakula. Naona mambo sio mazuri.
Wamechelewa muda huu.
Mpaka vitu vinaanza kuumana. Sawa. Tulitaka tuoneshe kwamba tuko serious na hata bodi yetu. Unajua hii bodi ipo tangu tunaanza msimu huu, ilikuwa mapema tu, lakini tuliamua kuitambulisha ili watu wapate picha ya Singida Black Stars inataka nini. Kwa hiyo tukumweka Kansela Salah, kumweka Fatma Dewji na wengine ambao nimeshangaa mjafanya hata uchambuzi. Kuna watu kweli kweli kwenye ile bodi yetu, watu wazito, wafuatilieni tu mtawajua. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa ni timu yenye watu makini na watu ambao wamefanikiwa katika eneo ambao sisi tunalitaka. Mawili, eneo la ushindani kwa maana ya football, wale watu wanajua football vizuri, lakini kubwa zaidi kwa hao wawili uliowataja ni eneo la biashara. Fatma Dewji the genius kwenye biashara, wewe unamjua vizuri. Lakini Kansela Salah ni genius pia kwenye biashara, na wanafanya biashara zote mpaka za football, wamewekeza mpaka kwenye football. Kwa hiyo unaona, tunataka watu ambao ukitaka kufanikiwa lazima uendane na watu waliofanikiwa na wanaojua njia za mafanikio. Bodi yetu ya wakurugenzi imesheheni watu wanaojua njia za mafanikio, na ndio maana tukawaleta pamoja. Tunashukuru Mungu wameiamini project yetu na wameamua kushirikiana na sisi, na chochote kinachofanyika Singida Black Stars mnachokiona huku nje, kazi yote imefanywa na bodi ya wakurugenzi.
Na sio kwamba mlikuwa mnataka kubalance kwamba wa Simba na Yanga wapo, maana wanajulikana wale.
Simba na Yanga labda kwa sababu tu ya mashabiki ndio wanaile kufuatilia vitu kama hivyo, lakini sisi hatujaangalia huyu ametoka timu gani timu gani. Tulichokiangalia sisi ni kile ambacho wanakileta mezani, na tuliona wanatuletea faida nyingi kweli kweli. Kwa hiyo imetokea tu kama bahati, mzani umebalance. Na sasa hivi hamna kelele tena. Sijui
Kwa mmoja angekuwa tafrani.
ingekuwa vurugu kweli kweli. Lakini tunashukuru. Ila pia wanashiriki moja kwa moja kwenye program yetu ya kwenye project yetu ya uwanja ambao unaendelea kule Singida na umefikia 90%. Baki 10% tu.
Nitakuja nione.
Tutatangaza siku ya uzinduzi na hatutazindua kinyonge. Na hawa wote wameshiriki.
Nitakuja.
Uwanja wetu sisi project yetu imeshiriki, wapo GSM, wapo yuko Mo Dewji, Bakhresa, sawa sawa, kidogo hao. Wapo Airtel, wapo NBC, big names.
Yaani big names.
Kwa hiyo maana yake ni watu wameamini kwenye project, wameamua kusupport, lakini maendeleo haya hayaishi kwenye Singida peke yake. Inaishia na kwenye, inaenda mpaka kwenye mpira wetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni watu ambao wameamua kuinvest kwenye football, lakini sisi tumekuwa na bahati kwa sababu tumepeleka proposal nzuri. Unajua watu wanafikiri vitu sisi tunavipata kwa upendeleo. Ndugu yangu Latifa, hamna timu ya ligi kuu Tanzania hii inaandika proposal kama Singida. Sisi tunaandika maproposal kila siku, tunapeleka kwenye mashirika huko, kwenye makampuni, wafanyabiashara, kuwauzia nembo yetu ya Singida Black Stars, kuwaonesha kwamba wakija kuinvest hapa wanaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo bahati nzuri wametuamini na mambo yanaenda vizuri, mengine tutayasema muda wake ukifika, lakini kimsingi bodi yetu iliangalia maeneo hayo mawili.
Turudi pale kwa kuondoka kwa Patrick Aussems. Hivi kweli pale au ulikuwa unajaribu kidogo kumkwepa Hans Raphael, tuongee mimi na wewe. Ni kweli Miguel Gamondi anahitajika ndani ya Singida Black Stars pale kuja kutoa huduma? Maana pale kama uling'atang'ata maneno.
Swala la kocha Miguel Gamondi limeanzia mitandaoni na litaishia mitandaoni, kwa sababu kwenye idara yangu sijaletewa taarifa kuhusiana na Miguel Gamondi. Kwenye idara yangu au hata kwenye minong'ono sijawahi kusikia kwenye timu yetu kwamba tuna interest na Miguel Gamondi. Inawezekana kwa sababu sisi tuna bodi yetu ya wakurugenzi, kuna watu ambao ndo idara zao hizo. Inawezekana pengine katika kujaribu kutafuta mbadala wa kocha, pengine kuna simu ziliita, huwezi jua, lakini kuwa rasmi kwamba ilikuja kwangu haipo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo mimi mwenyewe naziona kwenye mitandao kama nyinyi ambavyo mnaziona, na endapo kungekuwa na lolote basi mimi ningekuwa wa kwanza kuwafahamisha, lakini sidhani kama kuna kitu kama hicho. Alafu Gamondi tunamdai. Kwanza anadaiwa na bodi ya ligi. Anadaiwa na bodi ya ligi na zamani, lakini kumbuka alifungiwa mechi 3 pamoja na faini ya fedha. Lakini Singida Black Stars tunamdai pia. Tunamdai msamaha, hajatuomba msamaha. Kule Zanzibar alitupiga mangumi. Usicheke Latifa, sio mambo ya kucheka, ni mambo ya kusikitisha. Alimfanyia vitendo ambavyo si vya kiwana michezo kocha wetu wa viungo ambaye bado tuko naye kazini. Kwa hiyo kama bodi yetu ya wakurugenzi ina interest au itakuwa na interest ya kumpa kazi, mimi ni mtu mdogo sana, siwezi kuingilia maamuzi ya bodi. Na iheshimu bodi yetu na najua iko makini. Lakini kama kuna interest hiyo, nitaiomba bodi yetu tena kwa maandishi, nitawaandikia bwana viongozi wangu, nitawakumbusha bwana, huyu mtu hakutuomba msamaha. Kwa hiyo kama tunamhitaji kwenye kazi, jukumu lake la kwanza aombe msamaha kwa kocha mwenyewe, aiombe msamaha timu, aombe msamaha mashabiki wetu wa Singida Black Stars, na aiombe msamaha familia yote ya mpira wa miguu wa Tanzania. Kisha tutaendelea na kazi. Yasipofanyika hayo, itatuia vigumu sisi kuja tena kuanza kumtetea tetea akifanya vitendo hivyo kwa wengine kama atakuja kwetu. Lakini sidhani kama kuna mpango huo, na sidhani kwa sababu sijui lolote, nisiwe muongo, halijaja kwenye idara yangu. Ila ikitokea basi mimi ombi langu moja tu, mimi sina ombi lingine, kwa sababu Gamondi sio kocha mbaya, ni kocha mzuri, kocha mzuri sana. Technically power, very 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 good coach. Lakini kitabia ambazo mimi nimeshindwa kuwa mnafiki, nimesema hadharani tulivyomaliza mechi ya Zanzibar kwa nilisema na leo nasema tena. Mimi binafsi ombi langu kwa bodi itakuwa ni moja tu, aombe msamaha basi.
Yaishi. Naamini atakuwa muungwana, hawezi kuacha maokoto bana kwa sababu ya msamaha.
Kwa Mungu kama kutakuwa na hiyo. Lakini kwa sasa hivi hatutaki kuongelea swala la kocha kwa sababu ndo kwanza mambo yametokea, na focus kubwa ambayo tuko nayo Dar es Salaam ni mechi dhidi ya Azam FC. Mechi kubwa hiyo Latifa. Mechi kubwa kweli kweli. Na mimi nitamani tungeiongelea zaidi hii mechi kwa sababu focus akili zote sasa hivi ya kila mfanyakazi wa Singida kuanzia makocha, wachezaji mpaka watendaji wengine ni kwenye mechi yetu ya leo dhidi ya Azam FC.
Unadhani itakuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu Azam FC gari pia halijalala, limewaka?
Sio mechi rahisi hata kidogo. Unajua sisi na Azam ukitazama msimamo wa ligi wote tumegongana hivi. Wametuzidi magoli mawili tu. Yaani tumecheza wote mechi 11, wote tuna alama 24. Sawa? Tofauti yetu wametuzidi tu magoli mawili. Wao sio na magoli 11, sisi tuna 9. Sawa sawa kwenye goal difference pale. Kwa hiyo wao wako juu yetu kwa tofauti ya magoli. Ila michezo ni sawa, alama ni sawa. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi na watu ambao tumelingana kasoro magoli. Kwa hiyo si mechi nyepesi. Na Azam FC kama wanavyosema ni wazuri, ni timu nzuri, ni timu ambayo Imejipambanua kwamba iko vizuri, imesajili vizuri, wana kocha mzuri sasa hivi Tausi. Tausi ndege wangu. Nimekumbuka mbali. Ulizaliwa?
Yaani umekumbuka na nyimbo ya Tausi?
Kipindi hicho kwa umeshazaliwa Latifa. Kuna nyimbo ilikuwa inaimbwa kwenye Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege ulo kwesa ta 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 ta.
Inaitwa Tausi. Bwana unamtafuta bwana Zaka. Tausi.
Kipindi hicho mambo ya kina Mjuba, ulikuwa wapi Latifa wewe? Ah.
Unamtafuta babu Zaka sasa.
Tunaenda kucheza nao leo. Kwa hiyo tunaamini inakuwa mechi ngumu kutokana na takwimu, lakini kutokana pia na ubora wa vikosi vyote viwili, hatuendi kinyonge. Sisi katika mechi ambazo tumecheza mpaka sasa hivi hatujafungwa hata mechi moja ugenini. Kwa hiyo tunaenda tukijiamini kwamba ni unbeaten ugenini na hatuwezi kuruhusu kufungwa kirahisi na Azam FC, licha ya kwamba ni mechi ngumu, nasisitiza hapo, lakini tunaenda kwa confidence kwa sababu tuna timu nzuri.
Timu nzuri ikiwa imetoka kuwa na kocha ambaye ni kaimu kocha Mwibukani pamoja na Ramadhani Mswazurima. Unadhani itaenda kuwa rahisi kwa timu ambayo ina Rashid Tausi ambaye umemtaja?
Sasa bahati nzuri maandalizi yote ya mechi yetu dhidi ya Azam yalishaanza mapema. Sisi tumeanza kujiandaa na mechi ya Azam sambamba na maandalizi na mechi ya Tabora. Kwa game plan zote zilikuwepo tayari, lakini mabadiliko ambayo yatafanyika ni maboresho tu kidogo, kwa sababu walimu unajua wanatofautiana. Na Ramadhan ni mwalimu mzoefu, ni technical director wa timu yetu, anashiriki program zote za timu, anajua kila kitu. Kwa hiyo si kama tumekuja na kocha mpya wa mpito. Huyu kocha ambaye sasa hivi anashika kijiti Nsanzurwimo ni kocha ambaye yupo kwenye program zetu siku zote. Hata wachezaji wanamjua, wanamuona kila siku. Kwa hiyo ndani huko hakuna mabadiliko yoyote. Sana sana tu ameondoka walimu. Lakini kwenye mipango na maelekezo vitu viko sawia kabisa. Kwa hiyo hiyo sio shaka. Lakini kama unavyosema Tausi kama head coach tayari ameshakaa vizuri na timu yake, naye pia ana mbinu zake, ana ujanja ujanja wake, zitaenda kushindana mbinu leo pale. Sasa imagine Tausi yuko peke yake, sisi hapa kuna mbinu za Aussems kabla hajaondoka zilikuwepo, tunamuongeza Kanu, tumemuongeza Ramadhani Nsanzurwimo.
Pazito, zungumza na wananchi wa Singida.
Mashabiki wa Singida waliopo Dar es Salaam waje uwanjani kwenye mechi yetu leo, tunawakaribisha sana. Kitakwimu Dar es Salaam ndo mkoa ambao unaifuatilia zaidi Singida kuliko mikoa yote nchi nzima. Kitakwimu wanaifuatilia timu kupitia televisheni kwa sababu wanashindwa kufika uwanjani kule Singida.
Takwimu hizo.
Kwa nataka ile takwimu ile ambayo tumezipata sisi za ndani kabisa, kama Dar es Salaam tuna mashabiki wengi kiasi hicho, naamini furaha yao itakuja kuiona timu uwanjani.
Leo waje uwanjani.
Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani, tunawakaribisha sana, hatutawaangusha.
Asante sana.
Asante sana. Mbona imeisha haraka hivi?
Nimependa Jiboost. Nimependa Jiboost.
Mambo ya kujiboost mama.
Energy drink.
Safi kabisa, mambo ya
JSM pia tunatumia JSM water.
GSM Water. Alafu sijaja nayo tu hapa, lakini kwenye gari yangu hapo.
Hebu wape sifa.
GSM Water, bosi ameshasema ukitaka kukata kiu ni GSM Water. Na tumekuja na shehena ya kutosha. Yeyote ambaye anahitaji maji ya GSM aje pale Azam Complex Chamazi.
Aje.
Yaani leo tutatoa ofa ya GSM Water bure kwa kila shabiki wa Singida Black Stars.
Atakayefika.
Uwe na jezi tu. Uwe umevaa jezi yako ya Singida, naomba GSM Water, tutakuunganisha pale na mtaalamu wetu bwana, mpe maji huyu ya kutosha.
Umepata.
Anaondoka nayo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamchezo huyo ni Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, wako mjini na wanacheza dhidi ya Azam FC kwenye uwanja ule wa Azam Complex pale Chamazi. Mchezo huu unaanza majira yale ya saa 1 kamili. Amezungumza hapo, langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Mpenja TV tumepewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Ukihitaji manukato mazuri hivi sasa, nenda pale kwa Rhino Perfume kwa ajili ya kupata manukato hayo.